Na kutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakati ambapo familia yako itakuwa inalia, ufunuo wako usiruhusu familia yako ilie.
Amen.
Na kutabiria ufunuo unaoubeba usiruhusu familia yako ilie.
Amen.
Ufunuo unaoubeba usiruhusu uchumi wako ukauke.
Amen.
Ufunuo unaoubeba usiruhusu mwili wako ushikwe na magonjwa.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Hata Adamu na Hawa walikuwa na ufunuo fulani. Ndio maana palikuwa na mbu katika shamba la Eden na hatukusikia Adamu alishikwa na malaria. Wapi shangwe? Nadhani unanielewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Yesu kuna raha. Neno la Bwana lina nguvu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Dada Recho akawa ameumia mguu, akawa hawezi kutembea. Haleluya.
Amen.
Lakini kupitia ufunuo wa mafuta ya Mungu na kupitia kunyenyekea kwake akasimama imara.
Amen.
Daktari akamwambia kwamba huu mguu umeumia vibaya, itabidi tuukate tukuondolee maumivu. Lakini akageuka kwa ukuta wa kitanda akasema, Bwana Yesu, uponye huu mguu, utakuchezea. Uponye huu mguu, utakuimbia.
Amen.
Uponye huu mguu, utakurukia.
Amen.
Hakika Yesu akafanyaje? Akamponya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hata katika kuomba kwako unafaa uwe na ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eti Yesu nipe chumvi, sukari, majani, kwani Yesu ni muhindi wa dukani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani Yesu ni muhindi wa dukani unaenda kumwambia hivyo? Amen.
Amen.
Lakini itakuwa vipi uende useme Yesu, nakushukuru maana umeamua kuniongezea mipaka. Nilikuwa niko mwenyewe Bwana, sasa vichwa viko saba kwangu. Na ninakumbuka vizuri Yesu haushindi. Kwanza nafurahia nikikumbuka wakati ambapo unalisha watu na samaki wawili tu na mikate mitano, tena vikabakia vikapu. Ah, Yesu nakupenda kwanza. Hilo atalijibu. Hilo atalijibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie Bwana Yesu, ikikupendeza basi usiruhusu basi tukae njaa kwa utukufu wa jina lako.
Amen.
Maana naamini ile nguvu iliyotenda kazi haijafa. Hiyo nguvu naitaka, naipenda niione.
Amen.
Alafu malizia kwa kumwambia Yesu, naomba nikuone. Na kuambia nikiwa nimesimama kwa haya madhabahu, nikiwa nabeba mafuta ya kinabii, Yesu lazima ajibu.
Amen.
Yaani katika kuomba kwako maliziaga kwa kusema Yesu naomba nikuone.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu naomba nikuone.
Amen.
Haleluya. Kumuona Yesu kunaletwa na imani yako. Amen.
Amen.
Kumuona Yesu kunaletwa na imani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si tuseme Yesu naomba nikuone, uende utafute ile movie. Tazama, mimi ndiye hapa. Mlidhani yule ni ile ni wanadamu walifanya filamu. Haleluya. Unaweza ukasema Yesu naomba nikuone, ukapigiwa na dada yako Margaret. Haleluya. Akakwambia dada yangu, ninataka ukuje, maana kuna baraka nimezipata na nasikia moyo wangu ukubariki.
Amen.
Yesu umemuona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukasema Yesu naomba nikuone, jirani yako akaja akakwambia mama Kenani, kuna kazi imetokea mahali na hii kazi najua inaendana na kile ulichokisomea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahitaji ukuwe mtu wa ufunuo. Kuwa mtu wa ufunuo. Haleluya.
Amen.
Kuwa mtu wa ufunuo. Amen.
Amen.
Kuwa mtu wa ufunuo.